Lazima nikurejeshee mikrofoni hii ili uendelee na uweze kutuzindulia kitabu chetu. Niruhusu nisimame kwa kupenda Baba Askofu, nikukabidhi mikrofoni hii. Asante sana baba. Asante, shukrani sana. Shukrani.
Asante. Nalazimika kusema kwa sababu hotuba yangu nimeiandika na nimeiandika kwa madhumuni mawili. Ya kwanza, kile ninachokwenda kusema kisije kikatafsiriwa vinginevyo na nilivyosema. Lakini pili, wale wanahabari wenzangu mlioko hapa, kila mtu atapata kopi yake ili imsaidie kuandika habari kwa mujibu wa kile kilichoandikwa ndani yake. Si tabia yangu kusoma hotuba, lakini kulingana na uzito wa maneno ninayokwenda kusema ambayo yanaweza yakaongezwa au kupunguzwa, basi kinga yangu ni kusoma, na itanisaidia pia kurejea pale ambapo kukitokea aina yoyote ya tafsiri tofauti na kile nilichosema. Na kwa sababu hiyo pia nitakomboa wakati. Na sasa naanza kuhutubia. Ninaanza na walengwa. Mlengwa wa kwanza ni mgombea wa urais ambaye ni rais lakini anaomba kuongezewa muda wa kuwa rais, ambaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na wa pili ni wagombea wote wa ngazi ya urais kwa vyama vyote vya siasa, ubunge na udiwani. Na tatu, mwenzangu aliye karibu na mimi Sheikh Idi Mohamed Idi, hii ni kwa ajili yako pia. Na pia wakuu wa madhehebu ya dini ya Kikristo yako chini ya TEC, CCT, CPCT, alafu wanahabari wote ambao wameitikia mwaliko huu, lakini pia wapiga kura waliojiandikisha kupiga kura na raia wote wenye moyo wa uzalendo ambao mnafuatilia matangazo haya. Hawa ndio walengwa wa hotuba hii. Na awali ya yote nimshukuru Mungu kwanza kwa kufikia siku ya leo ya uzinduzi wa kitabu ambacho nimekipa jina la Uzalendo na Falsafa ya Mamlaka. Kina sura 6 na kimeandikwa kwa madhumuni ya kutoa elimuyauraia, lakini kimejikita katika kuelimisha Watanzania kujua na kupambanua aina za kura zinazohamasishwa kwenye kampeni za uchaguzi mwaka huu, ambazo mimi nimezitafsiri kuwa ama ni kura za uzalendo au ni kura za usaliti. Ni tofauti na uchaguzi au chaguzi zilizopita ambazo zilikuwa ni kati ya Vyama vya upinzani versus chama tawala. Hata hii inaonekana hivyo, lakini shinikizo na changamoto na fukuto lililopo katika kampeni mwaka huu, kura zinazokwenda kupigwa kwenye viboksi vya kura zitakuwa ama ni za uzalendo au ni za usaliti. Na hii ni cross cutting, ni mtambuka, ni vyama vyote, kiwe chama tawala au upinzani. Wako watakaopiga kura za uzalendo, wako watakaopiga kura za usaliti. Ndio maana nimeandika kitabu hiki ili kwa sehemu yangu kama mzalendo mwandamizi, na nafikiri itakuwa ni jina mnalisikia kwa mara ya kwanza. Mzalendo mwandamizi ni mtu wa namna gani? Labda nianze kutoa tafsiri ya maana ya uzalendo na usaliti kwa muktadha wa kitabu. Maanake ziko tafsiri tofauti tofauti, lakini natoa tafsiri kwanza ya uzalendo. Tafsiri ya uzalendo ni hali ya mtu kuwa tayari kuifia nchi yake. Mzalendo ni mtu anayedhihirisha kuwa anaipenda nchi yake na yuko tayari kuitetea na kuifanyia mema yote hata kuifia. Mimi ni mzalendo mwandamizi wa aina hii. Nikiwa kijana mwaka 1978 nilisaini baada ya kumaliza mafunzo ya kijeshi katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nilisaini fomu maalum ya kifo. Ni ya urithi, lakini maana yake ni kwamba unakwenda vitani, uwezekano wa kurudi ni mdogo kuliko kutokurudi. Na nikaonyesha uzalendo wa kwenda kupigana vita kwa ajili ya kuifia nchi yangu. Hiyo ndio naita mzalendo mwandamizi. Na sio mimi peke yangu. Wako wazalendo waandamizi ambao wametendea nchi hii mambo ambayo yamegharimu uhai wao au yamewanusuru kutoa uhai wao kwa sababu ya nchi, si kwa sababu nyingine binafsi, isipokuwa kwa sababu ya nchi. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya uzalendo. Sasa kinyume cha uzalendo ni usaliti. Na tafsiri ya usaliti, ziko aina nyingi za usaliti, lakini hapa ninachozungumzia ni usaliti dhidi ya nchi. Kama vile nimeelezea uzalendo, mtu ambaye anaipenda nchi yake kiasi cha kuifia. Usaliti ni kinyume cha uzalendo, hasa dhidi ya nchi. Na tafsiri hii naomba msikilize kwa makini, kwa sababu ni tafsiri iliyo rasmi. Usaliti dhidi ya nchi ni kitendo cha mtu au raia wa nchi kutoa ama kwa siri au hadharani taarifa kwa nia ya kuichongea nchi yake ionekane vibaya kwa nchi nyingine au katika anga za kimataifa. Taarifa hizi za siri mara nyingi hutolewa kwa nia ya kudhalilisha mamlaka ya nchi husika ili mamlaka hayo yatafsiriwe vibaya na nchi nyingine au na jamii ya kimataifa. Taarifa za usaliti wa nchi hutolewa kupitia majukwaa yanayotambulika kama watetezi wa haki za binadamu au hata vyama vya siasa, lakini yakiwa yanatumika kama ngazi za vibaraka wa mataifa yenye nia za kuhujumu maslahi ya nchi inayosalitiwa. Sasa, kwa miaka ya hivi karibuni mpaka hivi sasa tumeshuhudia baadhi ya Watanzania wenye amana ya uongozi wa nchi kupitia vyombo vya habari vya kimataifa wakisema taarifa hasi kwa nia ya kuichonganisha Tanzania ionekane vibaya kwa watu wa mataifa mengine, hususan anga za kimataifa. Huu ndio usaliti mkubwa dhidi ya taifa. Ni Tanzania pekee kama nchi ambayo imeweza kuchukuliana na watu wa tabia hii kiasi cha kuwapa hata fursa za kugombea aina mbalimbali za uongozi katika nchi. Ni Tanzania peke yake. Sasa niende kwenye vigezo vya kura za uzalendo na usaliti. Haya nayoyasema yamo ndani ya kitabu cha Uzalendo na Falsafa ya Mamlaka. Vigezo vya kura za uzalendo na usaliti. Na kwenda kusema maneno ambayo Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba kuna maneno mengine ukiyasema lazima uwe na uso wa gumegume. Yaani ni maneno magumu kuyasema, lakini unalazimika kuyasema kwa sababu hakuna namna nyingine isipokuwa kuyasema. Sasa naanza kuyasema. Hatuwezi kumtenganisha Rais Dr. John Pombe Magufuli na maslahi ya nchi. Narudia. Hatuwezi kumtenganisha Rais Dr. John Pombe Magufuli na maslahi ya nchi. Yeye na maslahi ya nchi ya Tanzania hatuwezi kuvitenganisha. Hiyo ni gumu la kwanza. Naweza nikaona hata nyuso zenu. Pili, hatuwezi kumtenganisha Rais Magufuli na ushindi wa vita dhidi ya rushwa, ufisadi na uhujumu uchumi. Tatu, hatuwezi kumtenganisha Rais Dr. John Magufuli na mafanikio makubwa ya ujenzi wa miundombinu wezeshi ya kiuchumi aliyoiasisi kwa kipindi cha awamu ya tano hadi Tanzania kupanda kutoka kwenye nchi maskini na kuingia uchumi wa kati. Hatuwezi kumtenganisha na hilo.
Lakini la nne, sisi watumishi wa Mungu. Sasa nasema sisi watumishi wa Mungu kwa tafsiri ya watumishi wa Mungu, kwa sababu kuna viongozi wa dini na kuna watumishi wa Mungu. Mtu anaweza kuwa kiongozi wa dini lakini sio mtumishi wa Mungu. Na mtu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu lakini sio kiongozi wa dini. Sasa sisi watumishi wa Mungu hatuwezi kumtenganisha Rais Dr. Magufuli na uhuru wa kuabudu, kwa sababu kama si Rais Magufuli tungekuwa hatuhubiri Injili wala kuendesha ibada. Kama si Rais Magufuli, corona ingeshatumaliza, kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kuidhibiti kisayansi, na wanasayansi wenyewe mpaka hivi sasa wameshindwa kuidhibiti. Katika kitabu changu cha Uzalendo nimesimulia ajenda ya siri iliyotumika kulazimisha lockdown. Ukisoma hicho kitabu utapata tafsiri sahihi. Namba 5, na hapa naomba unisikize kwa makini. Kumuondoa Rais Magufuli kwa sasa asiweze kukamilisha miradi mikubwa ya kiuchumi aliyoiasisi na kumuondoa kwenye udhibiti wa rasilimali za nchi, hii ni sawa na kuirudisha Tanzania kwenye umaskini na kuiuza nchi kwa mabeberu. Huu ndio usaliti dhidi ya nchi. Mwisho, kumuongezea Rais Magufuli kipindi cha pili kuendeleza mikakati ya kiuchumi kutoka uchumi wa kati kwenda uchumi wa kwanza, huo ndio uzalendo kwa nchi. Sasa ushahidi wa kitafiti, maana siropoki, nikupitishe tu kwenye ushahidi wa kitafiti. Ripoti ya World Economic Forum Executive Opinion Survey ya mwaka 2019, Tanzania imetajwa kuwa nchi ya 28 kati ya nchi 186 duniani zilizofanyiwa tathmini na kudhihirishwa umadhubuti katika usimamizi wa matumizi ya fedha za umma. Rekodi hii inathibitisha kuwa hata dunia inatambua kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anajenga serikali yenye nidhamu ya matumizi, hata kuwa na rekodi kubwa sio tu barani Afrika bali duniani kote. Ukuaji wa uchumi. Tathmini ya Benki ya Dunia iliitangaza Tanzania kuwa imefuzu kuingia kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati duniani miaka 5 kabla mwaka wa kufikia lengo hilo ambao ulikuwa ni mwaka 2025. Nataka nikwambie, tunapozungumza hivi sasa, kati ya nchi 10 tajiri katika Afrika, Tanzania ni moja kati ya nchi 10 tajiri katika Afrika. Na aliyetufikisha hapo Ni Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ushahidi mwingine, kwa mujibu, huu ni wa hivi karibuni, kwa mujibu wa shirika la utafiti la Trends Dynamics Consulting. Hili ni shirika ambalo lina uhusiano na taasisi kubwa za kimataifa kama UNDP, USAID, Oxford. Limefanya tathmini ya mwenendo wa kampeni za uchaguzi unaoendelea nchini Tanzania na kuwasilisha ripoti kama ifuatavyo. Mgombea wa nafasi ya urais Dr. John Magufuli amepata wanaomkubali kwamba aendelee kuwa rais ni 79% katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa Tanzania bara ni 80%. Anayemfuata ana 19% tu. Kwa hiyo kuna umbali hapo wa 60%. Na waliopiga kura hizi, kitu kilichonishangaza ni watu wa umri kuanzia miaka 18 mpaka 35, ambao ni 88% ya waliojiandikisha kupiga kura. Na inatarajiwa katika hao 94% watakwenda kupiga kura tarehe 28. Sababu za kumchagua Rais Magufuli kufikia kiwango cha 79% zimetajwa. Sababu ya kwanza iliyotajwa ni uwezo wa kulinda maslahi ya taifa, kwa mujibu wa taasisi iliyofanya utafiti huo. Uwezo wa kulinda maslahi ya taifa. Sababu ya pili ni uadilifu. Uadilifu. Upande wa wanawake ambao walikuwa ni 84% walisema si mla rushwa. Kwa mujibu wa utafiti wa African Global Opinion Survey ya mwaka 2019, idadi ya Watanzania waliohojiwa kuhusu utendaji wa serikali ya Magufuli kama kweli inapambana na ufisadi, 72% walijibu kuwa serikali ya Tanzania kweli inapambana na ufisadi, kwa mlinganisho wa 13% ya mwaka 2015. Huu ni uthibitisho wa Watanzania wa mwaka 2019. Ndio maana si ajabu akapata pia waliomuunga mkono 79%. Hii ya uadilifu au ufisadi ni 72, 72% ya kura 79. Hapa ninasoma ushahidi wa kitafiti. Ndiyo maana ninasema hatuwezi kumtenganisha Rais Magufuli na maslahi ya nchi. Kumuondoa Rais Magufuli asiwe rais, maana yake ni kufuta rekodi hizi ambazo zimewekwa, zinatambulika katika Afrika na dunia. Sasa nakwenda kumalizia hotuba ya uzinduzi wangu kwa kutaja mambo magumu mengine. Maanake hapo najua hapo jasho linawatoka. Sasa jiandae jasho litiririke zaidi, kwa sababu Kwanza, haya ninayoyasema sijatumwa kusema na mtu, nimefanyia utafiti, na hata siku nikienda kwenye kiti cha hukumu mbele za Mungu, ninao ujasiri wa kumwambia Mungu nilisema ukweli ninaoujua na ambao ulikuwa hausemwi. Kuna makosa ya upotoshaji ya kusahihishwa. Makosa ya upotoshaji ya kusahihishwa ni pamoja na madai ya maendeleo ya vitu na sio maendeleo ya watu. Ingawa hili linatumika kama kampeni ya kisiasa, lakini ni upotoshaji. Kwanza kwa takwimu za tafiti nilizozisoma, lakini kwa matokeo ya kazi ambayo wananchi walio wengi waliokwisha kuthibitisha kwamba wanamtambua wamenufaika. Sitaki kwenda kwenye viwanda, kwenda kwenye mitambo, standard gauge, niende kwenye maji na umeme tu peke yake kama ushahidi kwa kukomboa wakati. Upatikanaji wa maji safi na salama vijijini umeongezeka kutoka asilimia 47 mwaka 2015 hadi asilimia 70.1 mwaka 2020. Kwa mijini asilimia 74 mwaka 2015 hadi kufikia 84 mwaka 2020. Kutoka 47 vijijini asilimia mwaka 2015 mpaka asilimia 70. Kuhusu umeme, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanamhusu mtu moja kwa moja kule mahali aliko. Mradi wa kupeleka umeme vijijini ambapo serikali imeongeza idadi ya vijiji vilivyofikishwa umeme kutoka 2018 mwaka 2015 hadi vijiji 9,112 mwezi Aprili mwaka huu. Tanzania sasa ina vijiji 12,268. Hivyo serikali imebakiza vijiji 3,156 tu kufikisha umeme vijiji vyote nchini. Huwezi kusema hayo ni maendeleo ya vitu na sio maendeleo ya watu. Huo ni upotoshaji. La pili la kukosoa ambalo ni la upotoshaji ni kutishia kuvunja amani kwa kisingizio cha haki. Kuna dhana naita potofu ambayo inasema amani ni tunda la haki. Maana yake pasipo haki hakuna amani. Ukweli wa kibibilia, sheha na ukweli wa kikurani. Ukweli wangu wa kibibilia, haki ni tunda la amani. Maana yake pasipo amani haki haiwezi kupatikana. Na nakunukulia Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 18. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni yenye amani na ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kutishia kuvunja amani kwa sababu ya kisingizio cha haki ni njama za kuvunja amani kwa kisingizio cha uasi, wala sio kutafuta haki. Sikiliza, katika nchi 10 bora za Kiafrika zenye amani duniani, Tanzania ni ya 7. Katika top 10 peaceful African countries, Tanzania is number 7. Na nitazitaja hizo nchi kwa mujibu wa by 2020 Global Peace Index. Ya kwanza ni Mauritius, ya pili ni Botswana, ya tatu Ghana, ya nne Zambia, tano Sierra Leone, ya sita Senegal, ya saba Tanzania, ya nane Namibia, ya tisa Liberia, ya 10 Malawi. Sasa kwa taarifa yako, Tanzania sio kwamba ni ya saba katika 10 bora zenye amani, ni ya kwanza katika Afrika ya Mashariki. Katika 10 bora Kenya haimo, Uganda haimo, Rwanda haimo, Burundi haimo, Sudani Kusini haimo. Dhana ya tatu ya kupotosha inayohitaji kukosolewa au kusahihishwa, dhana ya viongozi wa dini kukemea viongozi wa serikali. Tumewasikia baadhi ya viongozi wa dini ambao wanajitokeza tena kwa kusema kabisa kwamba kazi ya viongozi wa dini ni kukemea serikali. Na hata wengine tunalaumiwa, tunashutumiwa kwamba nyinyi mnajikomba kwa serikali badala ya kukemea serikali. Na wanasema hivyo kwa theolojia potofu ya madai kwamba manabii wa Agano la Kale waliokemea wafalme. Yohana Mbatizaji alimkemea mfalme Herode mpaka akachinjwa kichwa. Kwa maandiko hayo kwamba viongozi wa dini na hasa upande wa Kikristo tutakiwa kukemea viongozi wa serikali. Ukweli wa kibibilia, ukemeaji wa manabii dhidi ya wafalme katika Agano la Kale ulikuwa ni mfumo wa theocracy na sio democracy. Mfumo wa theocracy ni utawala wa Mungu unaotoka kwa Mungu, na katiba ametengeneza Mungu, na ndiye anayeteua manabii, ndiye anayeteua wafalme, na wamepewa job description. Sisi tunaishi katika mfumo tofauti wa demokrasia ambao viongozi kuanzia Yesu Kristo mwenyewe hakuwahi kumkemea mfalme Kaisari. Mitume wake Petro na Paulo, Petro mtume wa Wayahudi, Paulo mtume wa mataifa mengine. Hawa mitume wakuu hawakuwahi kuwakemea wafalme hata mara moja katika Agano Jipya. Dhana ya viongozi wa dini kuwakemea wafalme, kuwafokea wafalme, kuwagombeza wafalme ni dhana potofu kiimani, na viongozi wa dini wanaofanya hayo wanayafanya hayo wakiwa wanaaminiwa na wafuasi wasiojua maandiko na wameharibika kitabia na kupoteza maadili kwa sababu tayari wanafuata viongozi ambao wanawapotosha. Sasa hapa mimi nasema kama msomi wa theolojia, mtu yeyote anayepingana na hii niliyosema aandae mdahalo. Niko tayari. Maombi yangu kwa wote. Kitabu cha Uzalendo wa Falsafa ya Mamlaka kimejikita katika uchambuzi wa changamoto zilizopo pamoja na mapendekezo yake. Yaani ziko changamoto hizi ndio taji ni changamoto chache tu. Kwa sababu ya kumwezesha kila mtu kusoma kitabu hiki, katika hii kampeni ya uchaguzi kitasambazwa bure kwenye mitandao ya kijamii. Wagombea wote wa ngazi ya urais na baadhi ya wakuu wa madhehebu ya dini watapata nakala bure ili watawatangazia waumini wao kuhusu umuhimu wa kupiga kura za uzalendo na sio za usaliti.
Mtu yeyote mwenye maswali baada ya kukisoma na mwenye mawazo tofauti yaliyoandikwa humo anaweza kuandaa mdahalo. Niko tayari kutoa majibu na kutetea yaliyoandikwa hoja kwa hoja, hata kama mazingira hayataruhusu. Niko tayari kwa sababu nimesema kweli. Asanteni sana kwa kunisikiliza.